Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Karibu sana kwenye Street Corner, sehemu ambayo tunakutana na watu mbalimbali, wanatupa visa mbalimbali, changamoto ambazo wanazipitia kwenye maisha yao. Na moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo mtandaoni kupitia ukurasa wa Instagram wa taasisi ya Glad Welfare Organization ni taarifa ya mtoto ambaye alikuwa na uhitaji wa fedha kwa ajili ya kupata matibabu. So nikaona si mbaya kukutana na mama yake tuzungumze kidogo, lakini pia najua kuna moja ama nyingine wa Tanzania na watu wengine pia wa Swahili speakers wana moyo wa kusaidia. Kuna moja ama nyingine mama yetu anahitaji msaada ili mtoto wake aweze kurudisha tena tabasamu. Tunakufahamu mengi kutoka kwake hapa hapa kupitia Street Corner ya Rick Media. Habari yako?
Salama, nashukuru Mungu.
Uko salama kabisa? Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Bahati Bakari,
Bahati Bakari. Ni mkazi wa wapi?
naishi Kivule.
Kivule.
Yeah.
Sawa, Bahati, nimekutana taarifa yako kupitia ukurasa wa Instagram wa taasisi ya Glad Welfare Organization, na kikubwa zaidi niliona tu kwamba mtoto wako anahitaji fedha kwa ajili ya matibabu. Labda kiufupi tu tuambie nini ambacho kinamsumbua mtoto mpaka sasa?
Mtoto wangu ana tatizo la moyo, ana moyo mkubwa afu una matundu mawili, tundu moja kubwa, moja dogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo waliniambia anahitaji afanyiwe operation ya haraka sana ili kumnusuru.
Okay.
Yeah.
Sawa, tatizo hili la mtoto umeligundua lini?
Mwanzo sikujua kama mwanangu ana tatizo mpaka alivyofika miezi 4, nikaona kwamba mtoto wangu bado hayupo sawa kama watoto wengine, kwamba shingo labda kukaza, mgongo, miguu, akawa bado yeye viungo vyake ni vilaini. Kwa hiyo nikaenda hospitali, nikaambiwa nirudi sehemu ambapo nimejifungulia ili nikaonane na daktari. Nilivyoenda nikaonana na daktari, wakanielekeza niende Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja pale sikupata majibu ambayo ya kuridhisha. Siku mbili mbele mwanangu akaumwa ghafla, nikalazwa Amana. Baada ya kulazwa Amana, nilikaa pale Amana kama siku 3, mtoto akazidi kuzidiwa, ikabidi nihamishiwe Muhimbili. Muhimbili pale baada ya vipimo ndo tukaja tukagundua kwamba mtoto ana tatizo hilo la moyo. Lakini mwanzo sikuwa najua kama mtoto ana tatizo hilo.
Okay. Sawa, Muhimbili wao kwa maelezo zaidi walisemaje?
Muhimbili walisema kwamba hilo tundu dogo mtoto anaweza akatumia dawa likaziba. Lakini baada ya kurudi kliniki, baada ya kuruhusiwa, niliambiwa nirudi kliniki baada ya wiki 2. Baada ya kurudi kumfanyia kipimo cha eko, wakasema lile tundu ambalo tulitarajia litaziba, wakasema halitaziba kwa sababu linapiga, yani linatoa kama shoti. Kwa hiyo mtoto anatakiwa afanyiwe operation ya haraka. Kwa hiyo atafanyiwa operation ya 2 kwa 1.
Okay. Sawa. Na kwa upande wa Muhimbili wao matibabu na kila kitu gharama ziko vipi?
Waliniambia jumla ya gharama ni milioni 8, ila wakaniambia kwa sababu mtoto anahitaji huduma ya haraka tunaweza tukaingiza milioni 5, laki 5 na 50 ili afanyiwe operation. Muda ambao nitakuwa nimelazwa pale, mtoto akishafanyiwa tayari, hizi zingine zitamaliziwa nikiwa bado niko pale pale hospitali.
Okay. Sawa, tunafahamu serikali huwa na mifuko kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji kama hivyo watoto pia. Nataka nifahamu kuna hatua yoyote ambayo umeichukua labda kujaribu kutafuta msaada kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali?
Baada ya kutoka pale nilivyoruhusiwa, mimi kama mimi sikuwa najua kama pale kuna taasisi ya kusaidiwa, ila baada ya Glad kuposti changamoto ya mtoto nilipigiwa simu nikaitwa. Nikaitwa nikaenda kutoa maelezo, lakini hawakunipa muongozo wowote, yani hawajalichukulia tatizo langu kwa ukubwa ule ambao mimi mama naona. Wakaniambia tu nenda, tutakupigia simu. Kwa hiyo ni hivyo, mimi kama mama sijapewa lile jibu la kuridhisha kwamba naondoka mwanangu labda atapata mwafaka gani. Kwa hiyo hawakunipa mwafaka.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunafahamu mtoto kuna baba, kuna nataka nifahamu kidogo kuhusiana na baba wa mtoto anashiriki vipi, lakini pia baba yake yuko wapi pia?
Babake yupo, ila kwa sasa sitapenda kuingia ndani sana. Kwa sasa ningeomba tudili na mtoto, ila nadhani nitakuja kuelezea kiurefu.
Okay, ushiriki wake uko vipi kwenye matibabu ya mtoto?
Ushiriki wake sio kama jinsi ambavyo baba anatakiwa awe kwa mtoto wake. Labda pengine hana, lakini hata ule ukaribu pia tu ambao mimi kama mama na uhitaji bado siuoni.
Okay.
Yeah.
Sawa, mahusiano yenu yalifika hatua ya ndoa au mlikuwa na mahusiano ya kawaida?
Tupo kwenye ndoa.
Muda gani sasa?
Huu ni mwaka wa 3 kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Sawa, na huyu ni mtoto wenu wangapi?
Huyu mimi na yeye ni mtoto wa kwanza.
Okay.
Ila na watoto wengine wawili.
Okay.
Sawa, nataka nifahamu pia ushiriki wa ndugu wa upande wa baba uko vipi, ndugu zake, kwa sababu kwenye ndoa ni familia tayari mshaungana.
Ndio, tuna mawasiliano lakini sio ya ukaribu sana.
Nahitaji kufahamu kitu gani ambacho anakipitia mtoto kwa sasa hivi wakati hajapata matibabu.
Kusema kweli mwanangu anapitia wakati mgumu sana, na mimi kama mama yani naumia. Kuna muda mpaka mimi mwenyewe pressure inakuwa inapanda, kwa sababu kama mida ya usiku mtoto hawezi kabisa kulala, ni analia usiku kucha. Inanilazimu mimi kama mama nikae naye nje kwenye upepo mpaka alfajiri ndo naingia naye ndani. Na pia sasa hivi ina kama mwezi sasa hivi akianza kupiga kwikwi, anaweza kapiga kwikwi hata masaa mawili ndo ile kwikwi inaanza kukata. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mtoto wangu anachemka sana kuanzia kifuani mpaka kichwani huku, anakuwa na joto lile kali kabisa. Yaani hata kama ukimuogesha joto lake linakuwa halishuki.
Okay. Na ukikutana na hiyo changamoto, huduma gani ambayo unampa ya kwanza?
Nilirudi pale hospitali nikawaambia kwamba mtoto wangu mbona anachemka sana, wakaniambia sisi tulikwambia kwamba mtoto wako anatakiwa kufanyiwa operation mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hizi dawa ambazo anatumia ndo dawa zake, hatuna dawa zingine za kukupa. Kwa hiyo dawa ambazo anatumia ndo hizo hizo, hana dawa zingine.
Sawa, wewe mwenyewe unajishughulisha na nini? Pengine kwa sababu unakaa na mtoto muda mrefu, huwezi kumwacha, huwezi, unajua shughuli zako ambazo zinafanya pengine upate kipato cha maisha mengine yaendelee.
Nilikuwa najishughulisha na shughuli za mama ntilie, lakini tangu na kama mwezi wa 6 au wa 7 sasa hivi inanibidi nikae na mtoto kwa sababu mtoto hamkubali mtu mwingine yoyote, muda wote nipo naye mimi. Na anavochemka yani anakuwa analia. Kwa hiyo mimi kama mama nashindwa kumwacha mtoto kwa muda.
Kwa maisha yako unaendeshaje kwa sasa?
Ni Gladi, yani mara nyingi Gladi nampigia simu hata usiku namtumia message. Amekuwa msaada mkubwa sana. Amekuwa amebeba matatizo yangu kama yake.
Okay. Sawa. Mtu anayeguswa na tatizo hili hapa, changamoto ambayo unaipitia, anaweza kuwasiliana na wewe vipi?
Anaweza kunipigia simu, ila kwa sasa hivi Gladi ameposti. Yaani ningependa wampe ushirikiano kwa sababu hata kule walivyoniuliza niliwaambia yule ameposti kwa sababu mimi nahitaji msaada. Kwa hiyo wampe ushirikiano Gladi ili angalau mwanangu apate matibabu kwa haraka kwa sababu anapata shida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Namba za simu inabidi tuweke za Gladi sasa pale ili aweze kuwasiliana kila kitu.
Nadhani itakuwa vizuri.
Na mtu akitaka kupata wewe mwenyewe labda pengine au yote umewachia Gladi?
Kama anataka kunipigia labda kwa kunipa pole ni sawa, lakini kuhusu michango nadhani taasisi inasimamia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nashukuru sana.
Nashukuru pia.